Hii chama ya ODM hapa Kakamega. Na aliniambia Mugabe, hata kama wewe ni mjumbe lazima upiganie pia wewe ukuwe chairman ya Likuyani branch. Sasa mimi ndio chairman Likuyani branch katika chama cha ODM. Na yeye ameendelea kushika hii chama na hii chama yetu ya ODM itasonga mbele. Ya pili ni kukuambia kwamba baba, you are a statesman. Kama si wewe, ile peace ambayo tunaona sasa katika nchi yetu ya Kenya, the stability that we are experiencing today, it is because of you. Uliweka your personal interest kando, ukaweka interest ya nchi mbele, na ndio maana Kenya iko hapa siku ya leo. Na najua haukuanza leo. Mwaka wa 2002 kuna mtu alikuwa anaitwa Daniel Toroitich arap Moi, alikuwa ameshinda wanaume wote Kenya hii ujuzi. Ni wewe ulihakikisha kwamba serikali imetoka mikono yake imeingia mikono ya Kibaki na wewe na wengine. Mwaka wa 2007 wakati Kenya ilikuwa inaenda kuungua, pia wewe ukajitokeza za statesman ukasimamisha Kenya. Wakati serikali ilikuwa imeshinda Uhuru Kenyatta, yule mtu alisimamisha nchi ya Kenya ni wewe baba Raila Amolo Odinga kupitia handshake. Kidogo tuliona pia mwaka jana nchi ilikuwa imetokomea, nchi ilikuwa imeharibika, maneno yalikuwa yamekuwa mabaya, na kuna watu walitaka nchi yetu ichomeke, lakini wewe ukasema hapana, you are bigger, the country is bigger than all of us. Ukasimama na Kenya, na Kenya tuko hapa siku ya leo sababu yako. Na tunasema hii 2027 hatutaki kungoja mwingine ashinde tukuje tumsaidie. Tunataka wewe uunde serikali ya 2027. Yule utaunda na yeye utatuambia, lakini hatutaki tena mwingine ashinde alafu nchi ikiharibika ukuite baba fanya nini? Baba kuja saidia. Hapana, tunataka wewe uwe hapo katikati ili pia sisi kama watu wa ODM, watu ya Kakamega tujisikie tuko ndani ya serikali ndani kabisa. Na ingine baba, ndakuambia uingilie kati. Najua tulituma experts wetu kule, lakini yale maneno tuliona jana, pesa ya capitation, hiyo ndio pesa peke yake ambayo inaendea mtoto maskini katika Jamhuri ya Kenya. Hiyo ndio pesa inaendea mtoto wa mjane katika Jamhuri ya Kenya. Sisi tunakuomba baba Raila Amolo Odinga, ingilia kati mambo ya capitation ya watoto wetu, mambo ya capitation ya watoto wa maskini isikatwe. Isikatwe. Heri wakate vitu vingine yote, lakini pesa ya watoto ya kusoma isiguswe. Si namna hiyo? Asante sana watu wa Kakamega.
Aya, nataka niite Mheshimiwa Raphael Wanjala, mbunge wa Budalangi, chairman ya Implementation Committee, National Assembly of Kenya. Karibu sana. Wapi kelele ya Mheshimiwa Wanjala?
Aya, tusalimiane kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.